Kuna maiti alafu watu wanapiga bomu, inakata sana. Unajua KMC wamejifia. Yaani Yanga leo walikuwa wanacheza na KMC ambaye imejifia. KMC katika mechi tano kabla ya leo walikuwa wameshinda mechi moja tu na wamefungwa mechi nne mfululizo. Walifungwa hadi na Fountain Gate. So ilikuwa ni mechi fulani ambayo ilikuwa ya upande mmoja, lakini Yanga wamecheza low performance, poor performance kipindi cha kwanza. Tulikuwa tuoni mipira namna ambavyo ikichezwa katikati ya uwanja, kwa maana kucompose, kupossess. Alafu hatujaona zile gusa achia twende kwao, kwa maana kumpa pressure kila wakati. Tulikuwa tunaona mpira fulani hivi ambao ni wachezaji kama wanachechemea wamechoka. Kwa kama kuna kitu cha kurekebisha sasa hivi ni ile fitness ya wachezaji mmoja mmoja, kuimprove viwango vya wachezaji. Hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa kwa sasa. Lakini kusema kwamba kocha leo nianze kumjaji kocha wa Yanga, bado anahitaji kupata muda, kwa sababu ndio mechi yake ya kwanza ambaye amesimama kama kocha. Sababu ile alisimama ingawa alikuwa bado kwenye training session, hakuwepo kwa maana yeye kuanza kuingiza vitu vyake. Hii ndio mechi ambayo tumeona kwamba ameanza kuingiza vitu vyake. Leo ukiona mfumo ambao wamecheza Young Africans hauna utofauti sana na namna ambavyo walicheza kipindi Romain Folz alipokuwepo. Kwa hiyo kuna haja ya kuibadilisha Yanga. Unajua Yanga walizoea kucheza kuflow, yani kukimbia sana kwenye flanks, alafu anapiga cross watu wanafunga magoli. Lakini this time unaona namna ambavyo wanacheza mpira kwamba mpira unachezwa katikati zaidi. Na nafikiri kuna haja ya Yanga kuboresha zaidi katika eneo lao la kiungo, kwa sababu sasa hivi anacheza Duke Abuya, leo tumeona amecheza na Maxi Mpia Nzengeli. Lakini Young Africans eneo la kiungo wana mtu kama Duke Abuya anaweza kucheza na Mudathiri haya basi, lakini mara zote wakicheza Duke na Muda timu inakuwa na balance ya kutosha. Lakini Maxi Nzengeli ni mchezaji ambaye anapenda kutembea huku, anatembea huku, anatembea huku, hawezi kusimama sehemu moja. Kwa hiyo nafikiri lazima kocha anapaswa kuangalia selection yake, first 11 yake, kujua namna gani ambavyo anatengeneza timu yake mapema kuelekea mechi za CAF. Hii ya KMC haijampa test nzuri kwa sababu KMC ni timu ambayo imepoteza mechi nne mfululizo, walifungwa na Fountain, fungwa na Mbeya City goli 3 hapa. Unaona eh? Wamefungwa na Yanga goli 4, lakini angalia namna ambavyo Yanga wamecheza. Inawezekana watu wanafurahia matokeo, lakini bado hawajaona timu yao ikiperform kwenye ule ubora ambao tumezoea kuwaona Yanga.
Inakuuliza
Inaniliza kwa sababu Yanga ni timu kubwa. KMC jinsi ambavyo unajua KMC anacheza leo mpira alikuwa anajua anachukua 5, 7, 8.
kama mwaka juzi.
Walikuwa wanaingia leo wakijua kabisa, ndio maana walikaa nyuma muda wote. Baadaye walivyogundua kwamba uzito kama vile unafanana, wakaanza na wao kusogea. Ndio maana unaona Rashid Chambo alifunga bao mara baada ya Diarra kutema, sio? Na ile Diarra inaendelea kumuonyesha kwamba msimu jana alipoteza hivi hivi clean sheet kwa sababu ya kufungwa, alifungwa na Selebwezi bao la mbali, si ndio? This time Musa Kamara ameumia, anapambana na Yakubu Suleiman. Yakubu jana amedondosha clean sheet. So anapaswa naye kuimarika. Huwezi ukasave goalkeeper kama Diarra, maturity yake ni kubwa, huwezi ukafanya saves kurudisha mpira ndani. Alipaswa kupunch either utoke au uende mbali zaidi. Kwa hiyo nafikiri taratibu taratibu wanaweza wakatengeneza timu yao na ikaenda vizuri baadaye mbele ya safari.
Tuongelee eneo la kiungo mshambuliaji.
No.
Tuongelee eneo la kiungo mshambuliaji, eneo ambalo msimu uliopita alikuwa na hudumu Ki Stephane Aziz, na tuliona kwenye baadhi ya mechi kama hizi Aziz Ki alikuwa anaziamua, lakini eneo hilo leo anacheza mtu kama Mo Doumbia.
Mohamed Doumbia nilishasema ni mchezaji mzuri, mzuri, lakini bado hajajipata yeye mwenyewe bado, na of course timu kama haiflow kwa pamoja, kama timu haichezi mpira kwa pamoja, wachezaji kama bado hao wenyewe hawajajipata, hata ukiwa mchezaji mzuri vipi hauwezi kuonyesha ubora wako. Lakini kama atapata muda wa kutosha na kocha atajua namna ya kumtumia, atampa nafasi ya kutosha na timu ikawa inatengeneza muunganiko ulio bora, Mohamed Doumbia ni mmoja ya mchezaji bora sana.
Labda utofauti wa Doumbia na Aziz Ki ukitazama kwenye
Aziz Ki ni katili. Brother, leo unaweza kufanisha Aziz Ki na Doumbia kweli mzee? Bro, umekunywa?
siko serious.
Eh? Unakunywa siku hizi?
Sawa, tuendelee.
Aziz Ki alikuwa ni mchezaji hatari. Yaani Aziz Ki alikuwa karibia lango, timu pinzani inaanza sukari inaanza kupanda. Akianza kadiri ambavyo Azizi anakuja, ilikuwa sukari inaanza kupanda. Sukari inapanda. Sio, unaelewa vizuri? Watu wanaanza kuwaza haja ndogo pale. Maana jamaa alikuwa anashtua, anapiga kwa mbali. Akiona kabisa kwamba hapa hatupati goli, jamaa alikuwa ana uwezo wa kupiga mita 30 na akafunga. Sijui unaelewa vizuri. Lakini Doumbia bado ana utulivu eneo la mwisho. Unaelewa eh? Na hicho ndicho ambacho Stephane Aziz Ki bado ataendelea kuwazidi, ingawa ninaona kuna chembe chembe za Stephane Aziz Ki kwenye miguu yake. Kama atatulia, atafanya mazoezi zaidi, one of the best player. Guu lake la kushoto lina nguvu, lakini bado hana utulivu, composure katika eneo la mwisho. Lakini Stephane Aziz Ki, you do not compare with other players, kwa sababu Young Africans wana wachezaji wengi. Lakini Aziz Ki alikuwa ni mchezaji peke yake ambaye yeye alikuwa ni anaamua hii mechi sasa hivi imelala na ibeba mabegani, tunapeleka ushindi. Sijui unaelewa vizuri. Na alikuwa pia anajua namna ya kuunlock defense. Kama mmekaa chini, alikuwa anaweza kuunlock, kuwatifua, alafu akafunga watu wengine.
Ilikuwa ile alianza
So Aziz Ki bado aliendelea kuwa better zaidi kuliko hao waliopo kwa sasa.
kwenye kikosi cha Yanga kwenye eneo la ushambuliaji yuko Prince Dube sambamba na Andy Bobo Boyeli Tembo. Leo tumeona Boyeli anafunga magoli mawili. Kitu ambacho kinaonekana kama kuna impact atakuwa ameipata. Wewe binafsi umewatazama wachezaji hata kama sio kwa muda mrefu sana, utofauti kati ya Dube na Boyeli?
Dube ni mchezaji mzuri sana. Anachokosa sasa hivi ni confidence, kujiamini, na amepoteza kujiamini. Na hii ndio inamkosta, unajua. Kila siku anatafuta. Leo amepiga vichwa kama viwili vitatu, zote zinaenda nje. Watu wameshanyanyuka, hata mimi nimenyanyuka. Mimi namshabikia Dube. Yaani Dube mimi ndio mchezaji ambaye namuadmire sana. Alipiga vichwa kama viwili vitatu, mpira unaenda nje, lakini Dube yule ambaye tulikuwa tunamuona msimu jana au alivyokuwa Azam FC, kamfunga Manula magoli ya kila aina, unakumbuka. Lakini yes, lakini this time Dube anachokosa sasa hivi ni utulivu eneo la mwisho, ana pressure. Yanga na benchi lao la ufundi wanapaswa kaa naye chini kumuuliza Dube, ukikaribia golini kuna kitu gani unaona? Yule sio Dube wa kawaida tuliomzoea. Yaani lazima umuulize maswali Dube. Hata mimi leo nikimpata nitamuuliza Dube. Inawezekana labda anaona haoni goli. Inawezekana. Dube anakosa magoli bro. Yaani mimi ukiniambia nani Boyeli? Boyeli na Dube nani unaanza naye? Mimi Dube ndio mshambuliaji naanza naye. Unajua kwa sababu gani? Hata kama afungi Dube, anakusaidia timu yako kufunga magoli kwa sababu ana uwezo wa kutoka pembeni akapiga pasi, ana uwezo wa kufanya runs za hatari, anaweza kufanya ile pressing na akakufanya timu pinzani pia ikacheza kwenye eneo lake. So Dube ana vitu hivyo, lakini anachokosa yeye tu ni magoli, na nafikiri Yanga wana kazi kubwa ya kufanya akisema kweli kuelekea mechi za CAF Champions League. Yanga wana kazi kubwa, lakini zaidi ya yote kocha kama mfumo wake ndo au kocha kama ndo staili yake ya uchezaji, ana kazi kubwa ya kufanya kwenye ligi msimu huu. Hii ligi
Kocha?
Kwa maanisha nini? Watu wengine
kama kocha ndo mfumo wake huu, huyu Pedro Gonçalves, kocha wa Yanga Afrika.
Yani kocha gani? Kocha wa Yanga.
wameanza kumfananisha na Romain Folz ambaye ameondoka.
Hao sawa mashabiki hao Simba hao, si ndio? Folz alipata mechi nyingi. Huyu leo si ndo mechi yake ya kwanza aliyosimama fully. Lakini huwezi ukaanza kumhesabia sana kwamba amefanya vizuri.
Umesema kama ndivyo hivi timu yake inavyocheza.
Kama ndivyo timu inavyocheza hivi, ndugu yangu, ubingwa msimu huu atausahau.
Mbona mapema sana please Bob. Ndio kwanza
Kwa sababu Yanga si tunawajua. Kwani mimi mara ngapi nimesema Yanga ndio timu bora na wachezaji bora? Si ndio? Unapokuwa na wachezaji bora, individual performance na individual brilliance ya mchezaji ndio inaweza kaamua pia matokeo. Kwa hiyo ukiniambia kwamba Young Africans kwamba labda kocha ni bora, kocha ni bora, kocha ni bora, mimi naamini. Nachojaribu kuamini.
Kwani sayansi ya mpira wewe bado hujaiona?
Bado mko fresh, njooni basi.
Sayansi ya mpira wewe bado hujaiona?
Njooni wanangu, njooni, njooni.
Sayansi ya mpira bado hujaiona?
Bado.
Kaka, umegusia kwa kumalizia hapo, umegusia Yanga.
Amumtaki mchome.
Umegusia Yanga ni Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zipo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu.
Amumtaki mchome, mkamwae mchome bwana.
Kwa Tanzania wapo yeye na Simba. Nazungumzia Yanga. Performance yao, kundi lao umeliona, kuna FAR Rabat, kuna JS Kabylie pale, lakini wapo Al Ahly Nation, Al Ahly.
Lengo lenu nini leo? Si KMC wamecheza na Yanga jamani. Ya makundi pia mnataka hapa hapa? Yaani ukiniuliza mimi ya makundi.
Hapana, yani kwa namna timu unavyoiona sasa. Si kuna ule mwanga.
Jamani, performance ya leo haikupi room ya wewe kusema Yanga mbovu. Yanga ameshinda goli 4 hapa. Alafu ngoja niwaambie kitu kimoja. JS Kabylie ni wadogo kwa Yanga kwa sasa in terms of performance na individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja. JS Kabylie ni wadogo.
Naona toka kwa
Ni jina tu la JS Kabylie. Yaani mimi ukiniambia kwenye kundi la Yanga nani jitu? Ahali. Yanga anaweza akaishi vizuri kabisa na JS Kabylie akijipanga, akasema kweli mimi nataka nicheze mpira wangu, nataka nichange karata zangu vizuri, niwe amani, nishinde kila mechi yangu. Unanisikia vizuri lakini wewe?
Nakuelewa.
na inawezekana
Hata kwa FAR Rabat Yanga anaweza akachanga point, karata zake vizuri akamfunga ni amani. Hata huyo Ahali mwenyewe. Hawa jamaa waga wanawekeza zaidi nyumbani. Ugenini waga wanaruhusu, wanafungwa tu. Yanga na timu bora, na hata ukiangalia kwenye ranks sasa hivi FAR Rabat, JS Kabylie bado ni wadogo. Yanga yuko nafasi nzuri tu. Ukipiga misimu ndani ya misimu mitano, kwa maana tangu msimu wa juzi walipofika finali mpaka sasa hivi Young Africans wamekuwa bora zaidi ya JS Kabylie, zaidi ya AS FAR Rabat. Kinachotokea ni kwamba Yanga wanapitia kwenye transition ya kubadilisha makocha. Unajua wachezaji tayari wameimitate, wameshaiga mifumo ya makocha wengine, ghafla wamekuja kocha mwingine. Kwa hiyo ili mchezaji kumtoa kwenye ule mfumo uliopita kumleta tena hapa inakuwa ni changamoto. Alafu pia wachezaji pia ni binadamu, unakuta wana mapenzi na makocha wao. Labda kuna mchezaji alikuwa anampenda sana Hamdi Miloud. Miloud ameondoka, mchezaji anaingiwa na ubaridi. Mfano mtu kama Mpanzu leo unaona anavyocheza.
kwamba Ndambule alikuwa anapenda sana Romain Folz.
Mpanzu ni kipenzi cha Fadlu Davids. Yaani alivyoondoka Fadlu, Mpanzu akashuka kabisa, pressure roho ikawa inamuuma.
Kaondoka naye.
Sio unaelewa eh? Sasa Mpanzu hadi kurudi inamhitaji pia muda. Hata Yanga ili kurudi wanahitaji muda. Huyu Pedro Gonçalves pamoja na Felipe Pedro wameingia juzi.
Kwa hiyo ili wachezaji pia waweze kuingia taratibu kwenye DNA yake, wanahitaji pia time. Of course, Yanga waweza kufanya vizuri na akawa surprise watu kama watatengeneza timu yao mapema zaidi na wakagundua kipi anapaswa kufanya hasa katika mechi zake za nyumbani. Nyumbani lazima tumbabue JS Kabylie, FAR Rabat, Ahali. Alafu haya mengine huko mbele ya safari tutajuana. Tutaenda kugawana gawana huko, au sio?
Yaani kwenye hilo kwamba unazungumza uko serious.